Kama ulishawahi kufanya mambo haya matano, fahamu una upendo wa dhati kwa mwanamke au kwa mwanamke ambaye utakuja umpende. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano kama ulishawahi kuyafanya, basi hauwezi kuwa mwanaume wa hit and run, kwa maana una upendo wa dhati kwa mwanamke. Na ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume ambaye alishawahi kufanya haya mambo matano ni kidhihirisho tosha ambacho kinaashiria kwamba huyo mwanaume akimpenda mwanamke ni kwamba anakuwa amempenda kwa dhati. Kwa hiyo kuna mambo matano kama ulishawahi kuyafanya wewe mwanaume, basi fahamu kwamba ni ngumu sana kuwa mwanaume wa hit and run, kwa maana wewe una upendo ikitokea ukampenda mwanamke. Jambo la kwanza, ulishawahi kumfumania mwanamke anafanya faragha live ukamsamehe. Kama ulishawahi kufanya hiki kitu, basi nakwambia ukweli kwamba wewe mwanaume una upendo wa dhati. Kama ulishawahi kufanya tukio la kwamba umefumania mwanamke anafanya faragha na ukamsamehe, basi fahamu kabisa kwamba wewe una upendo wa dhati, na ikitokea ukampenda mwanamke unampenda kwa dhati. Na kama ulishawahi kumpenda mwanamke akawa anakufanyia visa vya kuumiza lakini bado unampenda, fahamu kabisa kwamba wewe ni mwanaume ambaye una upendo wa dhati na huwezi kuwa mwanaume wa hit and run. Wewe unampenda mwanamke anakufanyia visa vitu mbili mbili, lakini wewe bado unampenda na unaonyesha kumjali. Fahamu kabisa kwamba wewe una moyo wa upendo na ukipenda mwanamke unakuwa umependa kweli. Na kama ulishawahi kufanya jambo hili la kumtongoza mwanamke na unajua fika anayemkaza ni nani, fahamu kabisa kwamba una moyo wa upendo, kwa maana haujali hata kama ana mwenza wake, lakini wewe haujali, unajali na wewe upate nafasi katika moyo wake. Fahamu kabisa kwamba kama ulishakupenda, kama ulishakufanya hiki kitu, ni dhahiri tosha kwamba una moyo wa upendo, kwa maana kuna wanaume ambao wanataka wapige, lakini nazungumzia wale wanaume ambao yani anamtongoza mwanamke na anajua fika anakazwa na mtu fulani, lakini kwa sababu anampenda inabidi aweze kumapproach huyo mwanamke. Kama ulishakufanya hiki kitu, basi fahamu kwamba una moyo wa upendo. Na pia kama ulishawahi kufanya hili jambo la kumtongoza malaya na unajua fika ni malaya ambaye anajiuza kwa ajili ya kupata pesa, lakini bado ukamtongoza au bado ukampenda, fahamu kabisa kwamba wewe ni mwanaume ambaye una upendo wa dhati. Kama ulishakufanya hiki kitu, basi fahamu kabisa kwamba una moyo wa upendo na hauwezi kuwa hit and run. Na kama ulishawahi kufanya hili jambo la kumtongoza mwanamke na ukazungumza kauli kama hii, lakini unajua ana mwenza wake au na wanaume wawili au watatu, kwa sababu wanawake wengi siku hizi wana wanaume zaidi ya wawili. Kwa hiyo kama utamkuta mwanamke unawajua anaotoka nao, lakini ukatumia hii kauli kwamba na mimi nahitaji unipe nafasi ya mradi ni enjoy maisha, na mimi enjoy kwenye maisha, fahamu kabisa kwamba na wewe ni mojawapo ya wanaume ambao kama ulisha kufanya hiki kitu una moyo wa upendo na hauwezi kuwa hit and run. Nafahamu kabisa kwamba kuna watu ambao wameshakutana na hizi changamoto kwa wale ambao wana moyo wa upendo, lakini ukweli ni kwamba kama ushakutana na hizi changamoto na ukafanya haya mambo ambayo niweza kuyataja, ni mambo ambayo yanaashiria kwamba wewe una moyo wa upendo na wa dhati kwa mwanamke, na ikitokea ukawa umempata mtu sahihi, basi huyo mtu sahihi ataenjoy maisha kwa maana una moyo wa upendo. Kama unahitaji kupata ushauri, video za faragha au kitabu ambacho kitakusaidia kuingia katika mahusiano ya ndoa kilainishi na video za faragha, ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Kumbuka pia hakikisha unapata hiki kitabu. Kitabu hiki kitakusaidia sana kuingia katika mahusiano sahihi ambayo yatajenga ndoa sahihi. Asante, naitwa Isaac Kanyama.